Huyu si mwingine ni shabiki lialia wa klabu ya Yanga, namzungumzia Akili 5000, moja kati ya mashabiki wakubwa ambaye hivi sasa anazungumza kwa hisia kali sana, anazungumza katika hali ambayo pengine ni ya furaha iliyopitiliza, na hapa anazungumza namna ambavyo GSM Engineer Hersi Said, lakini pia Arafat Haji wamekuwa wakifanya kazi nzuri ndani ya klabu ya Yanga, ya kwamba wamebadilisha of course wamebadilisha klabu ya Yanga katika kwa kiasi kikubwa sana. Ni Yanga ambayo imekuwa ya kitofauti hivi sasa. Unapozungumzia Yanga unazungumzia moja kati ya timu tishio barani Afrika, na ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri na ina mwendelezo wa kufanya vizuri zaidi. Na hapa Akili 5000 anaendelea kuwashukuru na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba ni watu ambao wanatakiwa waendelee kuishi duniani hadi pale ambapo pengine Young Africans itapofikia tamati. Ni maneno wakati mwingine ni ya kujinasibu, maneno ambayo pia yanatoka moyoni na anaelezea hisia zake mara baada ya viongozi hao kuwa na moyo wa kuidhamini Young Africans kama si kuifadhili Young Africans. Na ifahamike kwamba miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinapitia wakati mgumu kipindi cha nyuma, misimu takriban mitatu minne iliyopita, basi ni klabu ya Yanga ilifikia hatua mpaka viongozi, mwenyekiti wa klabu ya Yanga kika kuwa katika hali ngumu ya kuchangisha watu michango ili pengine kuweza kuwalipa wachezaji ambao walikuwa wanafanya kazi katika klabu hiyo kwa misimu kadhaa ambayo imepita. Hali mbaya kweli kweli, watu Tanzania walichangia kiasi kikubwa cha fedha ili pengine kuipa support Young Africans, lakini mara baada ya GSM, tajiri huyo, moja kati ya matajiri ambao of course wana mkwanja mkubwa na pesa za kutosha, akaamua basi pasi na shaka na ikiwezekanavyo klabu ya Yanga iwe chini yake kwenye masuala ya usajili, lakini pia kit sales, kila kitu basi kiwe chini ya GSM. Na hapa ambapo tunavyozungumza Afrika Mashariki na Kati, moja kati ya timu ambazo of course ziko stable, zina wachezaji wazuri na wenye thamani kubwa, basi wanapatikana Young Africans, na hili ni linajidhihirisha pale ambapo wanacheza mpira, pale ambapo of course wanaonyesha performance uwanjani. Hakuna mtu ambaye afahamu uwezo walionao wachezaji wengi wa Young Africans. Tunamzungumzia Pacome Zouzoua, tunamzungumzia mchezaji kama Stephane Aziz Ki, Max Nzengeli, pia tunazungumzia kina Ibrahim Bacca, Dickson Job, of course speaking about Diarra, speaking about Lomalisa, speaking about Yao Kouassi Attohoula, those are best players, fantastic players. Hao ni wachezaji wazuri, wachezaji ambao of course ni very impressive, wanaonyesha kiwango kikubwa na mara nyingi wamekuwa wakipigania club wakijituma kwa hali na mali, na hii ni kutokana na aina ya of course ya klabu ambayo wanaifanyia kazi hivi sasa Young Africans. Kitu pekee ambacho unaweza kukuelewa basi ni kuhakikisha mchezaji anacheza na timu inapata ushindi mara baada ya dakika 90 kuna kutamatika. Na malengo ya Yanga yakoje mara msimu huu? Lengo kubwa la Yanga ni kuhakikisha inatoa taji la ligi kuu soka Tanzania bara. Hilo ndio lengo kubwa ama ni target kubwa ya Young Africans, na mara baada ya hapo basi kitakachofuata ni kugeukia katika michuano ambayo inafuata msimu ujao ya NBC Premier League, lakini pia CAF Champions League. Hapa Akili 5000 pia anatanabaisha namna ambavyo wao wanajiandaa kuipa support timu yao katika hali yoyote.